Nikukaribishe msikilizaji na mfuatiliaji wa Hazina ya Simulizi katika sehemu ya 10 na ya mwisho ya simulizi inayokwenda kwa jina la Mpishi Muuaji Ndani ya Hoteli. Nilifunga macho na kuanza ita Mungu mara 7. Nilishangaa kuona kile kiumbe bado hakijakimbia, badala yake kikiniambia, gharama hii lazima ulipe kwa damu za watu wako kwa kukiuka masharti yetu ya kutokumuua binamu yako. Maneno ya jini bahari yalinitisha kuona bado damu zikihitajika. Cha ajabu, kile kioo cha mpishi kiliwaka tena huku kikimuonesha binamu yangu akikimbia tena sehemu kama ya jangwa, akitangatanga huku damu nyingi zikimtoka, tena akilia kama kuomba msaada. Niliangalia ile video kwa masikitiko na kujiuliza, hii inamaanisha nini? Ni kama maono ambayo yanaeleza kuna kitu kinakwenda kutendeka mbele. Yule jini aliangalia huku akiunguruma kwa hasira na kuniambia, una siku 3 tu Queen, kuna kazi inakuja juu yako. Hakikisha unapanda ndege leo urudi kule hotelini. Kuna maagizo utayapata chumbani kwako. Kisha yule jini akaanza kuondoka pamoja na kile kiumbe chenye vichwa 7 kurudi baharini, huku mwili wa mpishi ukirudisha nchi kavu. Nilijiuliza ni maagizo gani hayo natakiwa fanya na nitaeleweka vipi nyumbani. Isitoshe, tumetoka kumzika leo mama yangu. Niliusogelea mwili wa mpishi huku nikitumia maneno ya kichawi kuamsha mwili wa mpishi. Hatimaye mpishi muuaji alirudi katika hali yake huku akiniuliza kimetokea nini. Sikutaka kumwambia chochote kuhusu nilichoambiwa na yule jini bahari. Nilichofanya ni kumtaka aongozane na mimi mpaka uwanja wa ndege kwa ajili ya safari ya kurudi hotelini. Nilichukua simu na kumpigia baba nyumbani. Baba yangu alipokea kwa unyonge akisema, uko wapi mwanangu? Umeondoka ghafla na binamu yako kapelekwa hospitalini, hali yake ni mbaya kweli. Nilikata simu na kuandika ujumbe mfupi kwa baba kuwa nimepata dharura, narudi kazini, nitarudi baada ya siku 3. Niliingia ndani ya gari na safari ya kuelekea uwanja wa ndege ilianza. Tulifika uwanja wa ndege na kukwea ndege private jet niliyokuja nayo. Tukiwa ndani ya ndege, yule mpishi muuaji alinisogelea kitini huku akiniangalia usoni kimahaba, akiita jina langu kwa sauti ya chini ya upole, akinyanyua kidevu changu na sura zetu kukutana karibu, akiniambia, Queen, sitakuacha ukose raha, nipo kwa ajili yako, huku akisogeza kinywa chake na kuanza kunipiga denda. Mwili ulipata moto, nikajikuta na sahau shida zinazonikabili. Mimi na yule mpishi muuaji tulijikuta wote wawili tukianguka chini toka kwenye kochi la ndege. Taratibu mpishi muuaji alifungua vishikizo vya shati langu kwa meno yake na kushuka chini, huku ncha ya ulimi wake ukichola 8 katika mapaja yangu. Nilijikuta nalainika mwili mzima, huku chozi likinitoka, nikimwachia mpishi afanye kazi yake. Aliniangalia huku akishikashika kifua changu na kutaka upya tena, lakini mara simu yangu iliita kuangalia, alikuwa mchungaji. Cha kushangaza, yule mpishi alichukua simu yangu na kuizima kabisa. Kilichofuata, niliona safari imekuwa fupi sana, huku ndege taratibu ikitua uwanja, nasi kujiandaa kisha kushuka na kukwea usafiri wa gari kuelekea hotelini. Njiani mpishi aliniangalia huku akiwa ananitolea tabasamu, huku moyoni mwangu nikijisemea, leo nimepatikana. Tulifika hotelini kisha kuagana na mpishi na kila mmoja akienda sehemu yake anayoishi. Sikutaka nifike naye chumbani, kwani sikutambua ni maagizo gani nitakutana nayo kule chumbani kwangu. Nilifika mlangoni na kufungua, sikuamini nilichokiona. Pesa nyingi zilijaa kitandani kwangu, nje ya zile nilizoziacha kwenye begi wakati naondoka. Nilisogelea zile pesa taratibu huku nikitetemeka miguu yangu, lakini sikuangalia vizuri upande wa pili. Nilishangazwa kuona jeneza jekundu la thamani likiwa na kisu juu yake. Cha ajabu, kuna kitu kilianza gonga toka ndani ya jeneza huku kikiita
Queen
kwa sauti ya mkwaruzo. Baada ya muda sikuamini kuona damu ikivuja toka ndani ya lile jeneza, tena damu nyeusi, huku sauti ikitoka kwenye jeneza ikiita
Queen, chukua kisu.
kwa sauti ya mkwaruzo. Nikiwa nimetoa macho, simu ilianza ita kuangalia mchungaji. Ghafla simu ikazima chaji.
Huku sauti ikizidi ita, Nguvu ziliniisha, nikajikuta nimetolea macho lile jeneza lenye kutoa sauti ya kuniita, lakini nikiwa bado katika mshangao, kile kisu kilichokuwa juu ya jeneza kilinyanyuka na kuanza elea angani na kisha kunifata mahali niliposimama.
Queen.
Kiganja cha mkono wangu wa kulia kilijifungua kwa nguvu, tena kwa kulazimishwa na kitu nisichokiona. Nilibaki nikijiuliza ni kitu gani kinatendeka na nisiweze kukiona. Kile kisu kilinikaribia huku sehemu ya mshikio wake ukijipachika katika kiganja changu, kisha vidole vyangu kujifunga tena kwa nguvu. Miguu yangu ilianza nyanyuliwa kwa nguvu na kupelekwa sehemu ya jeneza. Kila nilipojaribu kusimamisha miguu yangu, lakini haikusaidia. Kwa muda ule nilichobakiwa ni ufahamu wa kujitambua tu, lakini mwili ulikuwa ukipelekwa kwa nguvu za kishetani. Nilifika karibu na jeneza lile. Cha ajabu, ile damu nyeusi ya ajabu ilitoweka na taratibu mfuniko wa jeneza ulijifungua na kuanza elea angani. Moshi mwingi mweupe ulitoka katika lile jeneza na kuanza nizunguka kwa mfano wa kimbunga. Nikajikuta nikiwa uchi wa mnyama, lakini kisu bado kilibaki katika mkono wangu. Nilipoona kimya, niliinama kuangalia ni kitu gani kilikuwa katika jeneza. Cha kustaajabisha, ulitokea mkono mweupe toka ndani ya jeneza na kuanza nivutia ndani. Nilianza pambana nao, lakini nikajikuta nazidiwa nguvu na taratibu kuingizwa katika jeneza, kisha ule mfuniko kujifunga kwa nguvu. Mkono usio na mwili bado ulishikilia koo langu huku ukizidi nikaba kisawasawa. Ndipo nilipokumbuka dhambi nilizozitenda kwa kuwaua mama zangu, nikabaki machozi yakinitoka. Nilipojaribu toa hata sauti, kumbe tayari nilipigwa ububu. Nilianza nusa mlango wa kuzimu huku machozi yakinitiririka na kujikuta napoteza fahamu. Baada ya muda nilijikuta nazindukia baharini ufukweni, tena nikiwa uchi wa mnyama. Nilitazama huku na kule, lakini sikuona mtu yoyote. Nilihisi niko usingizini, nikajikuta nikijipigapiga vibao nipate jiamsha, lakini niliambulia maumivu tu. Ndipo nilipotambua siko usingizini, bali ni kweli. Nilitazama huku na kule kutizama hata kisepe chochote kinistiri, lakini sikupata. Ghafla nilishtushwa na kelele masikioni mwangu za mama zangu niliowaua bila ya makosa, zikipaza sauti kali na kuchoma masikio yangu zikisema, "Kwa nini umetuua?" Ukali wa kelele zile zilinifanya nichanganyikiwe na kuchukua vidole vyangu na kuingiza katika matundu ya masikio na kujichokonoa kana kwamba mdudu ameingia na kucheza ndani ya sikio. Nilisogea mpaka sehemu ya watu nikikimbia hovyo hovyo, huku sauti ya mama zangu ikizidi niita kwa sauti ya juu. Nilihisi ubongo kupasuka. Watu wengi waliacha fanya shughuli zao na kubaki niangalia mimi navyoteseka, huku baadhi yao wakiweka mikono yao kichwani wakinihurumia. Niliona wamama wawili wakitoa kanga zao na kunikimbilia kuja kunisitiri, lakini cha ajabu nikajikuta nimeipenda hali yangu ya kuwa uchi na kuanza kuwakimbia wale wamama, huku watoto wengi wakinikimbilia na watu wengi wakinipiga picha. Kwa mbele nilimuona mama yangu na mama mdogo wakija, huku wakiwa wameshikilia mioyo yao mkononi, tena ikipumua, na sehemu za kifuani mwao damu zikiwavuja, huku wakija kunilaki. Ni maajabu haya. Niliona kifo kimenifikia. Nikitazama nyuma, watu wengi walikuwa wakinikimbilia kwa kunishangaa na kunizomea kutokana na kuwa uchi wa mnyama. Cha ajabu, watu wote waliokuwa wakija nyuma yangu hawakuweza kuwaona mama na mama mdogo, bali ni mimi peke yangu. Nilikimbia umbali mrefu huku nikizidi jaza lundo la watu. Nilifika mahali nilichoka na kujikuta naanguka chini huku nikihema kwa nguvu, jasho jingi likinitoka, mwili wangu wote ukitetemeka kwa kuchoka. Watu wengi walizunguka huku wengine wakinitambua kwa kusema, "Mbona huyu ni daktari wa hospitali fulani, kimemkuta kitu gani?" Wakizidi ulizana na kukosa jibu, ndipo alikuja mama mmoja na kutoa vitenge vyake na kunifunika. Muda huo mama na mama mdogo walitoweka. Sauti zilizokuwa zikinipigia kelele masikioni ziliacha na hata hali ya ukichaa ilitoweka. Hapo ndipo nilipoanza kujitambua baada ya kufungwa vitenge Kumbe nilikuwa uchi na kuanza jiuliza kwa nini nimefanywa vile tena kwa kudhalilishwa mbele ya halaiki ya watu. Nikiwa najiuliza, kuna gari ilikuja kwa mbali na kufika mpaka katika ule umati ulionizunguka na kufunga breki, kisha mlango kufunguliwa. Watu wote waligeuza vichwa kuona nani anashuka, lakini cha kunifurahisha alishuka yule mpishi muuaji na kuja mpaka pale nilipokuwa nimekaa chini na kuninyanyua, kisha kuniingiza katika gari na kuondoka kwa kasi eneo lile. Nikawaacha watu wakitushangaa kwa spidi ya gari aliyokuwa akiendesha yule mpishi. Nikiwa ndani ya gari nilimwangalia yule mpishi usoni, lakini uso wake ulionyesha hakuwa sawa, huku kijasho chembamba kikimtiririka usoni kwake. Tulishika njia kubwa ya kuelekea hotelini. Kuona vile nilimuomba mpishi tusirejee tena hotelini, lakini yule mpishi aliniangalia na kunitolea tabasamu na kusema, kuwa na amani Queen, hutapatwa na tatizo, twende ukabebe kila kilicho chako, twende sehemu nyingine. Japo maneno yale yalinifariji kidogo na kuufanya moyo wangu kutulia kidogo. Tulifika hotelini na kisha kushuka katika gari kuelekea ndani hadi chumbani nikiwa na yule mpishi. Nilipofungua mlango wa chumba changu kilikuwa katika hali yake nzuri na lile jeneza halikuwepo tena, japo pesa nyingi zilikuwa kitandani pamoja na ile begi kubwa la pesa nilizopewa mwanzo, nazo zilikuwepo salama. Kilichofuata nilishirikiana na yule mpishi kupakia pesa zile katika mabegi na kupakia baadhi ya nguo chache katika begi kubwa. Tukapakia mabegi na kisha kutimka upesi eneo lile. Njiani yule mpishi alinigeukia na kunichumu huku akisema maneno ya chini, tumemaliza mchezo. Kuambia vile sikuelewa tumemaliza mchezo kivipi. Nilipotaka muuliza yule mpishi, nilichojibiwa ni mimi ninyamaze. Sikuwa na jinsi, nikajikuta nimepoa ghafla. Safari ikipamba moto kuelekea nisiko kujua. Ilichukua masaa kadhaa. Hatimaye tulifika katika jumba kubwa la kifahari lililokuwa ufukweni mwa bahari na kupokelewa na walinzi wa getini. Tukaingia ndani na gari. Hakika kulikuwa na mandhari nzuri nje ya lile jumba, bustani ya kijani ya nyasi na maua yalitawala ikipambwa na miti mifupi mifupi. Kwa upande wa pili niliona parking kubwa ikiwa na magari mengi ya kifahari, huku mengine katika plate namba yakiandikwa Queen kwa mbele. Tulifika katika lango kuu la jumba lile la kifahari, tukapaki gari na kushuka, huku wakija wafanyakazi wa lile jumba kumsalimia kwa heshima yule mpishi pamoja nami. Sikuamini, baada ya kuingia ndani niliona watu wengi waliovalia nadhifu kama wako katika sherehe. Cha ajabu, baba yangu alikuwepo, hata yule mchungaji alikuwepo pamoja na ndugu wengine. Nilichoka kumuona mama wa yule mpishi aliyekufa, na kwa macho yangu tulimzika kwa heshima, lakini leo yupo hai. Nilimgeukia yule mpishi huku akiwa amenishika mkono na kuniambia, mama hakufa, bali tulifanya mazishi feki, na kuniambia nitoe wasiwasi. Yule mpishi alinitazama usoni na kuniambia, mchungaji yule ndiye aliyefanya yote haya, leo tungekuwa tumekufa. Alipambana nguvu iliyokuwa ndani yetu pamoja na waliotaka kutuua na akawashinda. Alizidi niambia, hata siku ile nilipovutiwa na mkono wa ajabu kwenye jeneza na kuibukia pwani ya bahari, kumbe nilipotea kwa siku 7, japo mimi nilijua ni siku moja. Hali ile ilipelekea ndugu zangu pamoja na mchungaji kusafiri na kuja huku kunikomboa, na mpaka leo imekuwa hivi. Niliambiwa yote na yule mpishi yaliyotokea wakati nimepotea kwa siku 7 na kujikuta nikitokwa na machozi. Ndipo yule mpishi mbele za watu alipiga goti chini na kuniangalia usoni, akatoa pete na kusema, Queen, naomba nikuoe Queen, niko tayari uwe mke wangu. Huku watu wote wakiwa kimya kusikia jibu langu. Chozi lilinitoka huku baba yangu akiniangalia, huku chozi la furaha likimtoka akitikisa kichwa kuwa nikubali ombi la yule kijana. Niligeuza uso wangu na kumwangalia mpishi wangu na kusema, nimekubali. Taratibu akanivalisha pete kidoleni na watu wote kupiga kelele ya furaha, huku yule mpishi akinyanyuka na kunipiga denda la nguvu mbele yangu bila ya woga wowote, na mipango ya harusi ilifata. Naam, hivyo ndivyo tunahitimisha simulizi hii. Hatimaye, baada ya misukosuko mingi Queen pamoja na yule mpishi muuaji ndani ya hoteli leo hii wanafunga ndoa. Wamepita wote kwenye chama cha kichawi, lakini wote wametoka salama kwa maombezi ya yule mchungaji. Mpishi muuaji ndani ya hoteli tunaifunga hivyo.